Mambo vipi?
Safi bwana, biba.
Fresh kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hongera kwa kwenda group stage.
Sio tu group stage, kwenda mara tatu mfululizo group stage. Yeke vizuri, lazima hiyo rekodi iwekwe ili vizazi na vizazi vitakapokuja viweze kuikuta na kuikumbuka kwamba Young Africans ndio klabu ya kwanza Tanzania kucheza hatua ya makundi ya Champions League mara tatu mfululizo.
Mara tatu mfululizo.
Sio ingia toka, yani unakwenda unashona unarudi. Unaingia mara tatu mfululizo. Wachambuzi wa Tanzania wana msemo wanatumiaga sana kwenye uchambuzi wao, consistency.
Consistency.
Kama uelewi maana yake, ndio hiyo Yanga alichofanya. Nacheza mara tatu mfululizo Champions League. Maana yake hatua ya makundi pameshakuwa nyumbani kwa Young Africans Sports Club. Na sio makundi, sema makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaweza kucheza makundi, kumbe makundi kama ya kina Zaka. Nazungumzia makundi ya CAF Champions League. CAF Champions League mara tatu mfululizo. Kwa hiyo tunastahili hongera wana Yanga na tunastahili kujivunia.
Pengine tunaweza kusema msimu huu ndo msimu ambao kwa ni mgumu zaidi kwenye msimu wa 2025 26 kwenye kuvuka kwenda group stage.
Hapana, misimu yote ni migumu, misimu yote ni migumu, ila ushindani pia unaongezeka. Lazima tuheshimu pia quality za timu nyingine. Lakini Champions League kwenye hatua hizi za knockout, kwako kwangu, kwako kwangu, lazima ucheze kwa mahesabu. Ucheze kwa mahesabu ya kushinda nyumbani, ucheze kwa mahesabu ya kushinda ugenini. Tumecheza ugenini mchezo wa kwanza, tulikuwa na dhamira ya kushinda, tukafungwa dhidi ya Silver. Lakini tukarudi nyumbani tukajipanga, tukiamini kwamba historia itamkumbuka anayekwenda hatua ya makundi. Sasa angalia sasa hivi, kuna mtu yote anamkumbuka Uchizi Vunga?
Hawezi kumkumbuka.
Watu wanamkumbuka Duke Oga Abuya General kwa sababu timu imeshakwenda hatua ya makundi. Na hawa kina Uchizi Vunga hatujawaona uwanja wa ndege, sijui wameondoka na boda ipi. Nimeenda kuwasubiri jana siku nzima, hawajatokea airport. Sasa sijui kama kuna machizi mengine hapa Dar es Salaam wamuhifadhi, kina machizi wenzao wametulia nao, lakini sijawaona, sijui wametumia boda, wameondoka na basi, sijapata taarifa.
Hali timu nne zimefanikiwa kwenda group stage.
Yeah.
Tumeona baadhi ya timu zikipongezana kwa kufuzu kwenda. Pengine tunaweza kusema kuelekea group stage kwa afisa habari wote wa timu hizi nne mkaungana sasa kuwa kitu kimoja na mkapambana kwenda robo finali.
Kupambana vipi yani? Yaani tuungane alafu Pacome atumike Singida au sijaelewa?
Mkaungana kupeana siri za mafanikio, maana tunaona Simba ni mara 7 sasa wanakwenda hatua makundi.
Hakuna, sio mfululizo, yeke vizuri. Na hayo makundi sio makundi ya Champions League.
Yamechanganyika.
Yamechanganyika, kuna makundi humo ya WhatsApp, kuna makundi humo ya TikTok, kuna makundi mengi mengi yamechanganyika huko. Champions League Yanga mara tatu mfululizo. Kule kwenye Champions League kila mtu aende na akili zake. Kila mtu akatumie akili zake. Naendelea kusisitiza tena, tupunguze ushauri kwenye mipango ya watu. Kila mtu ana mipango yake, aende akafanya anavyoweza kufanya kwenye Champions League. Mwisho wa siku tutakutana tukiwa tunarudi nyumbani, umevuna nini, umepata nini? Basi. Mfano mwaka jana Yanga tulikuwa tuko wenyewe kwenye Champions League. Tulikuwa tuko wenyewe. Azam walitoka mapema, tukabakia wenyewe, tukaishia hatua ya makundi. Mwaka huu tumekwenda timu mbili kwenye Champions League na Confederation ziko timu mbili. Usijisumbue kumpa ushauri mtu sababu hautafanyiwa kazi. Na asisumbue mtu kutushauri, hatujamuomba mtu kutushauri na hatutafanyia kazi ukitoa ushauri wako. Kila mtu aende na akili zake, tutavuna tulichokipanda huko kwenye Champions League, tutarudi kuzungumza tukiwa nyumbani. Kuombeana kheri sawa, lakini sio kuingiliana, kushauriana. Kila mtu aende na akili zake.
Moja kati ya sajili ambayo mmefanya kuelekea msimu ni Frank Ikobena Asink, lakini toka amesajiliwa hatujawahi kumuona uwanjani. Pengine nini tatizo kwake?
Sasa kwenye mechi wanacheza mabeki wakati wawili. Hawawezi kucheza na beki wakati wanne, wanacheza wawili. Na Asinki sambamba na Mwamnyeto bado hajapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kumekuwa na ingia toka. Asinki tumemwona amecheza mechi nyingi za kirafiki, anacheza vizuri, anasubiri nafasi yake ifike. Sasa hivi kwenye mechi za ligi ukiangalia tunakwenda tutakosa huduma ya Ibrahim Bacca ambaye anatumikia adhabu. Maana yake tutakuwa na mabeki watatu wamebakia. Tutakuwa na Jobu, tutakuwa na Mwamnyeto na Asinki. Huenda akapata nafasi inshallah.
Mchezaji wa kombe la dunia Pacome Zouzoua ni kama amekuwa akifanya mambo mabalaa yani kwenye kikosi changu. Pengine nini siri ambayo ipo ndani yake? Najua mnawasiliana nyinyi wawili.
Ya kwanza ni kumlipa vizuri. Mchezaji kama Pacome kama haumlipi vizuri, Lazima kiwango kitashuka. Chunguza, kuna wachezaji hapa wazuri viwango vyao vimeshuka kwa sababu ya maslahi. Kuna mchezaji mpaka leo ana request, hawezi kuperform. Hawezi kuperform, hawezi kuperform. Watu wanalalamika huko nje kwamba oh, kwa nini kiwango kimeshuka? Analipwaje? Mshahara wake unaingia kwa wakati, bonus anapata, gari mmempa, mlimwahidi kwamba mtampangia nyumba kubwa, mmempangia, vitu vyote hivi. Unajua kipindi kile wakati mimi nikiwaambia kwamba hawa nawajaza upepo na walijaa, wakaenda kutoa maahadi makubwa kwa mchezaji, wameshindwa kuyatimiza. Player anacheza kwa stress sasa hivi, sehemu ya kupiga pasi mbele anapiga pasi nyuma, sehemu ya kukimbia anakimbilia nje, stress. Sasa Pacome analipwa vizuri, anaishi pazuri, anapata bonus zake kwa wakati, anaendesha gari kali, na ndio maisha ya Young Africans Sports Club. Watu wanaishi vizuri. Kwa hiyo ukiona mchezaji wa timu nyingine na yumba yumba, ujue ni maslahi, njuruku zinasumbua. Lakini sisi kote wako sawa, wako vizuri na timu ina perform. Kwa mfano, nimeona mjadala hapa unamuhusu Prince Dube. Na hata juzi nilizungumza naye pale uwanjani. Nikamwambia Prince Dube, umeona mashabiki wote waliokuja, umeona 60,000 nao wameingia pale Benjamin Mkapa. Nikamwambia kuna millions of fans wapo kwenye TV wameangalia mchezo wa leo. Walichokuwa wanakitaka leo ni Yanga kwenda hatua ya makundi, sio Prince Dube kufunga. Hapa leo umefuata contribution ya timu, umeplay part yako, movement zako zilikuwa ni za hatari. Umekosa bahati ya kufunga, lakini mchango wako kwenye timu ni mkubwa. Goli kafunga Jobu, goli kafunga Pacome. Maana yake each and everybody amecontribute kwenye ule mchezo. Tunamsifia Duke Abuya akacheza vizuri, kafunga? Hajafunga. Kwa hiyo goli halidetermine kwamba umecheza vizuri. Kashacheza World Cup Olivier Giroud akiwa hana magoli na alikuwa standing striker anaanza. Kwa hiyo tukawa tunamwambia Prince Dube kwamba hizi kelele unazosikia hizi achana nazo. Kitu cha msingi kwa Yanga ni matokeo. Tumesha qualify, umeweka jasho lako. Ungekuwa umezembea tungefungwa hii mechi. Umeweka mchango wako na timu imepata matokeo mazuri, tunashangilia, tumekwenda hatua ya makundi. Goli wewe itakuja tu. Hata mwaka jana alianza hivi hivi, akaja akaa sawa, akafunga mfululizo. Goli litakuja, kila striker anapitia hii hali. Goli litakuja tu, lakini kwenye mind yake iwe Yanga kwanza. Kama Yanga ikishinda tunakwenda kushangilia. Yanga ikishinda, hata kama goli amefunga Diarra, we have to celebrate kwa sababu ni timu imefanikiwa. Kwa hiyo ametuelewa, na kesho inshallah mwalimu akiona nafaa atampa nafasi.
Ali, tumezoea kuwaona wananchi kila mnapofanya jambo kubwa mnajipongeza, mmeenda tu makundi, pengine tutegemee kutakuwa kuna supu.
Sasa unajua hatua ya makundi tumeingia mara tatu mfululizo. Kwa hiyo sio jambo kubwa tena, japo lilikuwa ni lengo letu la kwanza. Tunakwenda kusubiri draw tarehe 3 ipangwe. Draw ikishapangwa tutakwenda kuangalia sasa kundi liko vipi na malengo tunayaseti vipi baada ya kuona hilo kundi.
Shukran sana.
Asante sana.